Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, bado tunaendelea katika kueleza baadhi ya hikma za Imamu Shafii rahimahullah. Katika hikma zake anasema, innaka la tastati'u an turdi jamia alkhalq faaslih ma bainaka wa baina Allah fi sha'nika kullahu, fi sha'nika kullahu, thumma la tubali binnas. Yaqulu Imam Shafii, innaka la tastati'u an turdi jamia alkhalq faaslih ma bainaka wa baina Allah fi sha'nika kullihi thumma la tubali binnas. Na maana maneno haya anasema Imamu Shafii Allah yarhamu, anasema innaka la tastati'u an turdi jamia alkhalq, hujue ni uhakika kwamba wewe hutaweza kabisa kuwaridhisha watu wote. Kuwaridhisha watu wote ni kitu kigumu sana, haiwezekani, mustahil. Jamii alkhalq, watu wote, viumbe makhluku tabu wengine, hata kuwafanyia wema bado watakuona ni mbaya. Kwa hivyo kuwaridhisha watu wote ni vigumu kabisa. Lakini sasa ufanye nini? Anasema Imam Shafi, fa aslih ma bainaka wa baina Allah, wewe tengeneza kila kile kilichokuwa baina yako wewe na baina Mola wako. Fanya kila njia ya kumridhisha Mola wako kwa kila jambo la kheri, tekeleza maamrisho yake yote, mtii kwa ikhlasi kabisa, fanya mambo mema baina yako wewe na baina watu waliokuzunguka, kuanzia katika familia yako, katika jamaa zako, majirani zako, watu wa mtaani, hata watu wa mji wote na popote pale, kila mtu ambaye unakaa naye wewe, ikiwa katika kazi, ikiwa msikitini, ikiwa sokoni, ikiwa ni watu waliokuwa karibu, marafiki wa zamani, watu wote wajaribu kuwa mwema kwao. Najua mtu yote aliyekuwa amefaulu katika mambo yake ya kidunia, kuna watu hawamtakii kheri, kuna watu hawamtakii kheri, wanataka haribikiwe. Basi ni hasdi ilikuweko baina ya watu. Kwa hivyo jambo muhimu ukitengeneza yalikuwa baina yako wewe na baina ya Allah katika kila jambo lako, katika kila jambo lako hakikisha linakwenda vile apendavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiwa wewe unafanya hivyo, ujue kwamba uko katika radhi za Allah. Ikiwa Allah yuko radhi na wewe, Allah huyafanya mambo mengi yako baina yako wewe na waja wenzako. Mwenyezi Mungu hukupambia, akakutengenezea vizuri, akawatia mapenzi watu waliokuzunguka. Kwa hivyo kila mwenye nia njema, mwenye nia njema kwako wewe, basi utamwona ni mtu mwenye kuelekea kwako na kukusikiliza na kukupenda na kukufanyia jambo lolote la kukufurahisha. Ukitengeneza baina yako na baina Allah, Allah anakutengenezea baina yako na baina ya watu. Kwa hivyo sasa basi ufanye nini? Ujishughulishe na wale ambao wanakufanyia chuki, au ikiwa wao wanakuchukia na wewe wachukie? La, la, wewe fanya jema kwa wanaokupenda na wanaokuchukia. Na wengine wanajijulisha sa kwamba wao hawakupendi, wanajaribu, wanajibizana na wewe, wanajaribu kila jambo kufanya kukuonesha kwamba wewe si chochote si lolote mbele yao. La tubali binnas Thumma la tubali binnas, hawa watu waachilie mbali, hawakuzidishi kitu, hawakupunguzii kitu. Mwenye kufanya mambo yako yote na kukutengenezea ni Allah. Tengeneza baina yako baina Allah. Kwa hivyo kila aliyokuwa mema utamwona namna gani anavyokuja kwako, na kila aliyekuwa mbaya akae na nia yake, wewe hutoulizwa na ubaya wake. Atakuuliza Allah, nini umefanya kwa wale wakuzunguka? Umewafanyia wema wala umewafanyia uovu? Tekeleza wema wako ili uokoke, kwa sababu huenda ikawa mtu mmoja sababu ikakuharibikia pepo yako ikaharibika kwa ajili ya mtu umemkosa. Kwa hivyo jitahidi, pamba vitendo vyako kwa kila jema na jambo la kuridhisha kwa watu wako, ili Subhanahu wa Ta'ala akujalie ni watu wenye kufaulu duniani na akhira inshallah. Usijali na lolote baina yako wewe na watu ambao wasiokupenda. Ikiwa Mola anakupenda na kutosha wewe, mapenzi ya Allah juu yako wewe ndio kila kitu, ndio kila kitu. Kwa hivyo hapa nasema Imam Shafi, thumma la tubali binnas, usikae ukajishughulisha sana na watu. Naam, hivi ndivyo kauli ya Imam Shafi inavyoleta maana. Hadha wallahu alam. Tukiendelea na hikma za Imamu Shafi rahimahullah, na kuhusu maudhui tuliyotaja sasa hivi kwamba huwezi kuwaridhisha watu wote, ni maarufu maneno hayo yanayosema Imam Shafi kwa tabia za watu. Anasema, lau asabta 99 wa akhtata wahida lataraka nnasu ma asabta wa asarruha wa a'lanu ma akhtata. Imam Shafi rahimahullah anasema, lau asabta 99 wa akhtata wahida lataraka nnasu ma asabta wa asarruha wa a'lanu ma akhtata. Na maana maneno haya, pindi wewe ukiweza kuyapata sahihi ukafuzu katika mambo 99, kufuzu kuwaridhisha watu wakaridhika nayo, mambo 99 katika 100 yenye kupendeza, basi mambo yote haya watu watafurahika nao sahihi kweli. Lakini anasema wa akhtata wahida, njoo sasa ukose moja katika 100 99, hujapata pingamizi lolote, hujapata watu kuwa dhidi yako, kwa sababu wanakubali yale 99. Lakini njoo ukose moja katika 100, hiyo moja wa akhtata wahida, ukafanya kosa moja. Tazama kivumbi sasa, la taraka nnasu ma asabta wa asarruha, watawacha yote 99 yale ambayo uliofaulu ndani yake yakawa ya kuridhisha watu, watanyamaza kimya na wataacha katika nyoyo zao, wataacha siri ndani ya nyoyo zao, hawazitangazi. Lakini sasa utaona waalanu ma akhtata, wataanza kulieleza lile uliokosa tu, yale yote yanafumbiwa macho. 99 yalikuwa sahihi, hilo lilokuwa umelikosea hilo, basi utakiona chako namna gani watu watapokulaumu na kukushambulia na kusema kila kitu dhidi yako, na watakutoa mkosa kama kwamba wewe mtu una upungufu mkubwa. Hivi ndio desturi ya watu. Ndio kwa maana Imam Shafi ndo akasema, tengeneza baina yako wewe na baina Mola na Mola wako, kwa sababu binadamu anakosa, huenda akawa kweli wao wana haki kwa umekosa, lakini na ubinadamu wako unakufanya lazima ukose.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika tabia za binadamu lazima anakosa. Anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema kullu ibn adam khata, kila binadamu ni mwenye kufanya makosa. Wa khairul khataina at-tawwabun, na wabora katika wale wenye kufanya makosa ni wenye kutubu haraka. Kwa hivyo makosa ni kitu cha desturi, lazima mtu akose, na Mwenyezi Mungu kawacha mlango wazi kwa wenye kukosa warudi kwake, waombe maghfira, watubu ili wapate kusamehewa. Ndio kwa maana akasema ukishatengeneza baina yako na Mola wako, ukarudi kuomba msamaha na kuomba maghfira, na Mwenyezi Mungu akakubalia, lawama za watu hazina maana, zaishia kingoni, zinaishia mlangoni, nasema wache apige kelele, madebe matupu hayo. Kwa hivyo huwezi kuwaridhisha watu wote. Kwa hivyo kile ulichofuzu na kufaulu katika mambo yako na ikawaridhisha watu, thawabu zako ziko kwa Mwenyezi Mungu. Ile uliokosa watu pokusema wakakushambulia wakafanya ghiba juu yako wewe, unachuma thawabu. Ukinyamaza ukaomba maghfira ukaomba msamaha ni bora kwako, lakini watu hawakuachi, watu hawakuachi na yako, lazima utakuta wasioridhika na kufaulu kwako, lazima utakuta watu aina hiyo. Ni desturi, wanatizama makosa yako watu zaidi kuliko kutizama yale mazuri yako. Achana na watu, tizama Mwenyezi Mungu anakutazamaje. Tizama njia ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyosema, halafu yaache mengine yote, wala usiyashughulishe, yasikushughulishe. Naam, hivi ndivyo unavyotakikana uwe kwa mujibu wa Imamu Shafi anavyotuelekeza. Hadha wallahu a'lam.